Wenzangu ambao wanafuatilia taarifa hizi kutoka katika kaunti ya Nakuru. Bila shaka, mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Ni kwamba katika juhudi za kukuza elimu hapa nchini, Wakfu wa elimu nchini umejitokeza kusaidia zaidi ya wanafunzi 400 katika shule mbalimbali. Wakizungumza wakati wa hafla ambayo iliyoleta pamoja shule kadhaa katika shule ya Kenya High, mpango huu unalenga kufunza wanafunzi kwa kuwapa ujuzi kuhusu masuala ya elimu na vile vile hali ya maisha.
It has enabled me to develop a mindset, a positive mindset to all subjects and everything. It has also enabled me to make the right decisions of friends. It has also improved my mental wellness.
It gave me a soft landing into high school life. Yes, and so far the workshops have taught me so many things, especially how to cope with problems back at home, coming up from the slums, peer pressure, and about drugs and sex. It's so much. So the camp has helped me so much learn on how to control myself and coping with the difficulties back at home.
Today we are here at the Kenya High School, where we have over 200 of our Form 2 students, and they are going to be here for the next 4 days, going through different topics that address their needs at this level. But they will also be exposed to different mentors. They'll be exposed to different facilitators who will add value to whatever it is that they are learning. And next year we'll be back here with the Form 3s and having different conversations that are designed for students at that level.
Wanachama wa ODM kutoka eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, wamewataka wanachama wa chama hicho.